Jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, kata Mbagala, ndiko anakoishi Bi Mwanaidi. Bi Mwanaidi ni mwanamke mjane mwenye watoto wawili wa kike. Binti yake wa kwanza anaitwa Amina na binti yake wa pili anaitwa Tina. Bi Mwanaidi anajishughulisha na biashara ndogo ndogo za kuuza vitafunwa ambavyo ni chapati, maandazi na sambusa, akiwa anavitayarisha na kuvipika yeye mwenyewe. Siku moja saa 5 asubuhi, wakati Bi Mwanaidi yuko mbele ya nyumba yake akimfungia vitafunwa mteja wake, huku mteja huyo akiuliza, ila Mama Amina, umezingatia usafi? Isije ikawa nanunua na virusi vya corona hapa. Si umesikia hivyo virusi vilivyoingia hapa mjini? Bi Mwanaidi akaendelea kumfungia vitafunwa kwenye gazeti na kumkabidhi mteja huyo huku akimwambia.
Mie siku zote kwangu usafi ni kipaumbele, wala sio kipindi hiki tu cha corona. Tangu kabla ya enzi hizo mimi naanza biashara, usafi ni kipaumbele kwangu. Kwa hiyo kuwa na amani mteja wangu.
Mteja akatabasamu na kuondoka huku akisema, haya bwana Mama Amina, kwaheri. Mara kafika mteja mwingine ambaye moja kwa moja alimpatia shilingi 500 Bi Mwanaidi huku akimwambia.
Nifungie sambusa 4 na moja nipatie mkononi nitafune hapa hapa.
Bi Mwanaidi akamjibu.
Haya, chukua maji umo kwenye ndoo.
Yule mteja akasema kwa mshangao.
Mama Tina, sasa maji ya nini mimi?
Bi Mwanaidi akamjibu.
Unawe mikono kabla sijakupatia hiyo sambusa unayotaka.
Kabla hajamaliza kuongea, yule mteja akasema.
Mama Tina bwana, nipe mie nile, ninayo mikono ya kitu gani bwana? Kama maji nimeacha huko kwetu mengi tu. Kwanza nimetoka kuosha vyombo, si nimesha nao mpaka hapo. Unataka ninawe nini tena?
Kisha yule mteja akachukua sambusa kutoka kwenye bakuli la sambusa zile akaanza kuila, huku Bi Mwanaidi akawa anamwambia.
Muchukue tahadhari jamani wa ugonjwa wa corona, si unausikia huko? Mutakuja kutumaliza nyie vijana nyie. Oho. Haya.
Mteja akamjibu huku akiendelea kutafuna sambusa mdomoni.
Bwana we. Hayo magonjwa ni kwa ajili ya matajiri, hayajaja kwa ajili yetu sisi maskini hapa Bongo. Sawa Mama Amina? Sijui unanisikia? Nakwambia hayo magonjwa yataishia huko Masaki, Oysterbay, sijui Kunduchi huko, basi ndio atakakoishia, sio aje huku. Hilo gonjwa limkosa kwa kwenda lije Mbagala huku. Na maisha yalivyo magumu, kwani na magonjwa. Mama Tina, acha uoga. Yaani kisa umesikia tu hizo stories sijui za Wachina huko, sijui wamekufa, umekuwa muoga kiasi hiki. Hayo magonjwa ya matajiri shoga yangu. Sio kwa ajili yetu. Funga mimi sambusa naondoka.
Bi Amina akasema.
Ila ni kweli unavyosema, kweli kabisa, wala sikukatali. Lakini na sisi tunabidi tuwe makini, kwa sababu hao matajiri katika mizunguko yao huwa wanakuja kuchanganyika na sisi.
Queen akachukua sambusa zilizofungwa katika karatasi huku akisema.
Hapo sawa. Ugonjwa labda wao ndo atuletee, lakini sio kwa kuupata sisi wenyewe, eti sijui kwa sababu haujanawa mikono, sijui ni nini. Hamna lolote, ni porojo tu hizo za serikali bwana we.
Kisha Tina akaondoka na kumwacha Bi Mwanaidi akifunika vitumbua na vitafunwa vyake vizuri. Punde si punde binti yake wa kwanza aitwaye Amina akafika pale na kukaa barazani pembeni ya mama yake huku akimsalimia.
Mama, shikamoo.
Bi Mwanaidi akamtazama binti yake kwa macho makali na kuuliza.
Mtoto wa kike, alfajiri yote hii ulienda wapi?
Amina akamjibu.
Nilienda kule kwa shoga yangu Zubeda. Alinipigia simu usiku, hajisikii vizuri.
Bi Mwanaidi akamjibu kwa ukali.
Kwa hiyo wewe ndo daktari wewe? Eh? Wewe ndo daktari wake au wewe ndo muuguzi wake mpaka akupigie simu aache kwenda hospitali?
Amina akanyamaza kimya, huku Bi Mwanaidi akimnyoshea kidole binti yake na kumwambia kwa ukali zaidi.
Wewe Amina wewe. Oho, mtoto wa kike unakosaje haya kiasi hiko? Eh? Sijawahi kuona mimi haya mambo. Unahangaika nini asubuhi yote hii kabisa eti jamani mtoto wa kike kama wewe jamani?
Amina akamjibu.
Ah, mama basi jamani, nilienda hapo tu kwa shoga yangu. Kwani nilienda mbali basi? Ah.
Bi Mwanaidi akamnyoshea kidole binti yake huku akimwambia.
Alafu wewe ndio unazidi kumharibu mdogo wako Tina. Yaani wewe Amina wewe. Kwanza ujasiri wa kutoka hapa kwenda kuzulula na korona hii ulioisikia hapa mjini imeingia. Unakitafuta nini lakini wewe?
Amina akacheka kwa dharau, kisha akafunua chombo kilichowekwa sambusa, akachungua sambusa moja na kuimega mdomoni, huku Bi Mwanaidi amekunja sura na kuongea kwa hasira.
We, hebu nawa mikono huko. Unakulaje bila kunawa mikono jamani Amina wewe lakini?
Amina akaendelea kutafuna sambusa huku akijibu bila wasiwasi.
Mama jamani, mikono yangu misafi, mbona unakuwa hauna imani na mimi kiasi hicho? Ah.
Bi Mwanaidi alifyonya na kukaa kimya. Mara punde si punde Tina akatoka pale nje huku akiwa amejipodoa, amependeza, akiashiria kuwa anatoka. Bi Mwanaidi akasimama na kuuliza.
Aya, na wewe unaenda wapi asubuhi yote hii?
Tina akajibu kwa kujiamini.
Ninakwenda mjini kwenye mishemishe zangu.
Bi Mwanaidi akamtazama binti yake na kubaki hoi, alafu akamjibu.
Haya, wasalimie.
Tina akampungia mkono dada yake Amina huku akimwambia.
Damina, bye. Tuonana baadaye.
Amina akamjibu.
Haya mdogo wangu, mimi nipo na bi mkubwa hapa namsaidia biashara.
Baada ya hapo Bi Mwanaidi akaketi chini na kuchukua simu yake akawa anabofya. Amina akaendelea kuwa pale akimsaidia mama yake kuwafungia vitafuno wateja wanaofika. Na baada ya dakika kadhaa Bi Mwanaidi akafungua redio akakuta kuna kipindi kinachoelezea kuhusu ugonjwa wa korona.
Hadi sasa nchi ya Tanzania, hali ya ugonjwa wa COVID-19 inaendelea kuwa miongoni mwa mataifa yanayofanya jitihada kuongeza mapambano dhidi ya virusi hivyo.
Hapo ndipo Bi Mwanaidi alipoweka redio pembeni huku akishusha pumzi na kusema.
Katika takwimu za mwezi Oktoba zilizotolewa na serikali, jumla ya kesi 26,164
Bora nisikilize habari za
Kabla hajamaliza kuongea, huku binti yake akachukua ile redio na kuanza kutafuta kituo kingine cha redio huku akisema.
ndizo zimebainika na virusi vya COVID-19.
Mama na wewe vitu gani vingine hivi vya kusikiliza? Ah, vitu gani sasa hivi unatuwekea jamani asubuhi asubuhi yote hapa bwana? Ah, yaani watu hatupumui kisa hiyo corona. Unakugeukia kila kitu, kila mada, kila saa. Corona, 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 corona. Hamna mada nyingine zaidi ya corona? Lo, hebu niache mie. Ah.
Kisha Amina akaweka kipindi cha taarabu huku akisema.
Sasa haya ndo mambo ya kusikiliza, tupate burudani zisitutoe matatizo ya tulionayo ya kimaisha. Haya tu, maisha yenyewe stress. Tukae chini tunasikiza habari za corona, tunaongezea na stress. Bwana we, hizo corona utasikiza ukiwa peke yako mama. Ukiwa na mimi tusikize habari za burudani. Maisha stress, tuongeze na stress zingine tena za corona.
Alafu akaweka redio pale pale alipokuwa ameweka mama yake, akawa anaendelea kusikiza taarabu huku akijitikisa mwili kutokana na kupendezwa kwa taarabu iliyosikika kwenye redio. Muda huo Bi Mwanaidi akawa anamtazama binti yake kwa macho makali na kusikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa. Punde si punde, ghafla Amina na Bi Mwanaidi walishtuka baada ya kusikia mlio wa mtu akianguka chini, na walipogeuka nyuma wakamuona msichana aitwaye Vaileti ambaye ni mpangaji ndani ya nyumba yao hiyo akiwa anagombana na mpenzi wake. Vaileti alinyanyuka chini na kujifunga mtandio kiunoni huku akimwambia mwanaume yule kwa sauti ya juu.
Gerald, usinitanie. Unarudi ndani au haurudi?
Gerald akamjibu, nishasema sirudi, mbona unakuwa kama hauna akili wewe? Amina akaguna na kusema kwa sauti ya chini.
Kumekucha basi. Hao wameshaanza kama kawaida yao kila siku kugombana. Jamani, hebu mimi nijionee hili picha linavyokwenda.
Muda huo Vaileti akawa anamwambia Gerald kwa kujiamini sana.
Utajua mwenyewe bwana. Mimi ninachotaka urudi ndani. Nakwambia rudi ndani Gerald.
Gerald akamjibu, Vaileti, sipendi ujinga. Haya mambo ya kuwa tunagombana kila siku sipendi. Ujue mimi ni mume wa mtu. Vaileti akamsukuma Gerald akaenda kujibamiza kwenye mlango huku akiwa anamwambia.
Kwani ulivyotoka huko kwako hakuwa unajua kwamba ni mume wa mtu? Eh? Hakuwa unajua kwamba ni mume wa mtu? Sasa nakwambiaje? Hapa hautoki. Ingia ndani mwanawe. Gerald, ingia ndani bwana.
Gerald akajishika begani na kumtazama Vaileti kwa macho makali ya hasira na kutaka kuondoka, lakini Vaileti akamkamata shati na kumvuta. Purukushani zikawa pale, ikiwa Vaileti anamvuta Gerald warudi ndani, huku Gerald hataki kurudi ndani, anang'ang'ania kutoka nje. Akawa anamwambia kwa jazba na hasira kali, Vaileti, hebu niache bwana, niache! Unajua nitakupiga nikuumize wewe, niache shati langu. Vaileti, nakwambia niachie shati langu, usitaki kushindana na mimi, nakwambia. Na mimi muda wako umeshakwisha wa kukaa na mimi, sijui unanielewa? Mara ghafla Gerald akashtukia Vaileti amemlukia mgongoni, huku akimwambia
Nakwambia sasa leo tutaenda wote huko kwa mkeo. Mimi sitoki, ndo shamba hapa mgongoni, sitelemki. Nakwambia leo tutaenda wote kwa mkeo. Usinitoe fahamu, mimi ndo mwanamke wako. Nakwambia unanipenda, unanipenda Gerald, unanipenda. Unanifanyia tu huni kwa sababu unajua, yani nakwambia Gerald, mimi ndo mgongoni sishuki. Yani sishuki, twende kwa mke wako huko huko. Sishuki nakwambia.
Corona.